Now, tetesi, fununu na wale mliwachagua kuwasimamia haki ndio hao wataamuka kuitisha uchaguzi upya Tanzania. So kuna mtu wa Mungu Mkristo, mtu wa Mungu Mkristo ambaye ni mtumishi wa Mungu anakuja kuwa rais wa Tanzania ghafla. Anakuja kuwa rais wa Tanzania ghafla. Ni mhubiri, is a preacher. Is a preacher. This preacher, kanisa yake ilikuwa imesumbuliwa sana na Samia. This man is going to become a president of Tanzania. Leo narejelea mambo ya Tanzania. Nilisema kwamba uchaguzi wa Tanzania utafanyika. Nilisema mwaka moja, nafikiri ni mwaka moja, miaka miwili kabla ya uchaguzi. Nikasema kuna uchaguzi ya Tanzania itakuja kuwa na itafanyika hivi. Nikasema naona farasi wawili, lakini farasi mmoja haina mtu juu. Na you remember very well, najua unakumbuka. Nikasema kwamba farasi hao wawili kuna moja haina mtu juu, lakini farasi ingine ni rangi ya kijani na ina mwanamke juu. Nikasema hiyo ndio itakuwa election ya Tanzania. Na ikawa hivyo, ikapita, Samia akapita. Samia akapita. Lakini nilisema pamoja na kwamba Samia atapita, namuona mtu mwingine akikalia ile kiti. Yule ambaye alichaguliwa, aliyependekezwa, sio yeye atatawala. Sio yeye atatawala. Kwa awamu hii Samia atatawala Tanzania. Ni mtu mwingine atatawala, mwanaume. Kuna rais mwanaume anakuja. Na mimi sisemi kwamba ati Tanzania huyu rais mwanaume atakuja baada ya Tanzania kupiga kura tena ile miaka baada ya miaka 5. No, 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 no. Something is happening. Something is at the door. There are going to be a lot of changes in this nation. I'm talking as a prophet because I'm just sharing with you what I saw concerning the nation Tanzania. There is a blessed man. Kuna mtu amebarikiwa sana na amepewa na amechaguliwa kuwa rais wa Tanzania. So hii ya Samia ni fake. It's not original. So people from Tanzania, as I said, the nation Tanzania will be known kwa mataifa ya dunia, kwa mema na kwa wema na kwa mazuri. Tanzania is blessed. You see? So kutatokea fununu za uchaguzi upya katika taifa la Tanzania. Unaona? Now, tetesi, fununu na wale mliwachagua kuwasimamia haki ndio hao wataamuka kuitisha uchaguzi upya Tanzania. So kuna mtu wa Mungu Mkristo, mtu wa Mungu Mkristo ambaye ni mtumishi wa Mungu anakuja kuwa rais wa Tanzania ghafla. Anakuja kuwa rais wa Tanzania ghafla.
Ni mhubiri, is a preacher. Is a preacher. This preacher, kanisa yake ilikuwa imesumbuliwa sana na Samia. This man is going to become a president of Tanzania. You see? Yeah, there is a man of God who is about to become a new president of Tanzania. Najua unaweza ukauliza, kivipi sasa prophet? Mbona mambo haya ni magumu? Mungu huwa anaongea hivyo, anazungumza hivyo. Mungu huwa asemi mambo rahisi. Angalia, Mungu anawaambia wana wa Israeli wasonge mbele. Bahari ndio hii, lakini anawaambia wasonge mbele. Tangu ni lini Mungu alianza kuzungumza mambo laini? Since when? Since when? Ni lini Mungu alianza kuzungumza mambo laini? So mahakama, kwa sababu ushindi wa Samia utabatilishwa. Ushindi wa Samia utabatilishwa. Itaenda vile vile nilisema, naona farasi ya green ikifika ikiwa na mtu juu, lakini naona president mwingine ambaye ni mwanaume, ambaye ni a man of God, kwa hiyo kiti ya urais, kwa hiyo kiti ya urais. You see? So after then, baada ya mahakama kuingililia, na nashukuru kwa sababu ya wale umekuwa ukifuatilia prophecy zangu pole pole bila haraka. Wewe usikuwe na haraka, pole pole tu bila haraka. Baada ya mahakama na amri kutoka juu, amri kutoka juu, basi ushindi ule utabatilishwa. You see? And then CCM itapasuka katikati. CCM wengine watahamia pande hii, wa support pande hii. CCM wengine watabaki pande hii, wachache sana. Upande huu ni mwanaume, upande huu ni mwanamke. Upande huu ni mwanaume, upande huu ni... Na hii ni kwa sababu watu huwa wanapuuza tu. Ni kwa sababu watu huwa wanapuuza tu mambo. But a man of God is about to become a president of Tanzania right now. By now, huyo mtu wa Mungu anaweza kuonekana kama ameshindwa, lakini ameshinda. Right now, huyo mtu anaweza akaonekana kama ameshindwa, lakini ameshinda sana. Ameshinda sana. And it will be a blessings for Tanzania to be led by this man of God, this servant of God. Itakuwa baraka sana, baraka sana. Tanzania itakuwa mpya, Tanzania itakuwa ya Yesu. Tanzania, yani I'm seeing, kuna vitu ninaona, I wish ungeona vile ninaona. Shalom sana Tanzania, shalom sana Tanzania, shalom sana Tanzania, shalom sana Tanzania. Because I saw myself in the State House ya Tanzania with that man of God. I saw myself with that man of God being a president at that time. So I saw that man of God. So keep on praying about it. Keep on praying about it. Keep on asking God that may his will be fulfilled. For God's will to be fulfilled, intercessors has to pray. They have to pray. They have to pray. So Tanzania inakwenda kuongozwa na mtu aliyeokoka. Inaenda kuongozwa na mtu aliyeokoka. Mambo haya kwa sasa nazungumza ni magumu. Ni magumu. Lakini wakati atatokea, watu watakosa kuamini. What? How? Watu watakosa kuamini. Watu watakosa kuamini, lakini itabidi wameamini kwa sababu nabii alizungumza na Mungu alishanena. Kwa hiyo Watanzania wote ambao mnanifuatilia na wale mnaombea Tanzania, musiikatie Tanzania tamaa, musiilaani Tanzania. God is still working about it. Na malaika tayari wamejaa kwenye kona zote Tanzania ili kusukuma ajenda ya Mungu, kusukuma huu nabii ambaye ninasema. You see? Unaona? Mwingine aliniambia ombea Samia Suluhu basi kwa sababu tunaona mambo ni yale yale. Nani amewaambia mambo ni yale yale? My friend, this is Prophet Tito Lemo. Uliza uambiwe. Mofalos Kemas Elevai. Uliza uambiwe. So that's it. Naona Samia akiondokea hiyo kiti, akiachia mwanaume mmoja ambaye ni mtu wa Mungu, ambaye ni mtu wa Mungu. Ambaye ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Vanozelis kolavomas elibianos elikish yaromayanos. Watch your screen. Watch your screen. Watch it. Watch it. So Tanzania itakuwa ya Yesu. Tanzania itakuwa mzuri. Tanzania itakuwa mpya. Itakuwa mzuri, itakuwa mpya. Kabisa, kabisa, kabisa. Itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo watu wa Tanzania, Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Na Mungu anakuja upesi ili kuyatimiza hayo, na wala hatachelewa, kwa maana yeye ni mwaminifu na jina lake litukuzwe milele. So karatasi ambayo ilipigwa sahihi ikapigwa muhuri kwamba awe rais ilikuwa ni karatasi ya uongo, lakini karatasi ya ukweli inakuja. Karatasi ya ukweli inakuja, ya ukweli original inakuja. Karatasi ya ukweli inakuja, sababu niliona watu weupe wazungu, niliona watu weupe wazungu wakikaa kwenye meeting na kuzungumzia masuala ya Tanzania na kuwaita watu kadhaa kutoka Tanzania, na wao watu weupe wakitumiwa na Mungu kuusher in the new things and the new Tanzania. Hales ekovamos. To God be the glory forever in Jesus' name.